5 wa shindano la kwanza kabisa hapa nchini kuhusu lishe bora maarufu kama Dietary Shifts, yani DISH, wametangazwa. Nia ya shindano hilo ni kusaidia kuimarisha mbinu za uhamasisho ama hamasisho kuhusu umuhimu wa lishe bora kwa afya ya binadamu, ambapo hapa nchini Kenya takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 26 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wana matatizo ya kiafya, huku asilimia 28 ya wanawake wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 49 wakiwa na uzito kupita kiasi. Shindano hilo liliandaliwa na shirika na serikali kupitia Wizara ya Afya na mashirika ya Global Alliance for Improved Nutrition, yani GAIN.
5 are wasted and 10 are actually underweight. And again, we also know from that survey that we are not doing well in trying to address the issue of obesity or overweight. 17% of women are actually overweight for age and height, and 4% of men.
It is in the Constitution of Kenya that every citizen is guaranteed the right to food, and not just food, food that is adequate in quality and quantity, and also it has to be safe. The same Constitution also guarantees every child the right to basic nutrition.
I would ask the government if it's possible they can open a car office in Turkana so that we can get clean supply of these pines.
Unique value proposition that we for sure today here is the circular model of production that we are actually embodying in our farm.
One of the things that really got me here is just being tenacious, having grit in what I'm doing, my project. I'm always looking for a way to improve, always looking for a way to just get better.